Mengi sana yanajili mitandaoni kuhusiana na macelebrity wetu hapa Bongo yanayotengeneza headline daily na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bwana, baadhi ya mambo hayo ni kama vile ambavyo tumeweza kujionea wenyewe kwa macho yetu baada ya msanii Young Killer Msodoki huyo kuamua kabisa kufunguka kindakindaki kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati yake yeye na Jacqueline Wolper. Of course tunafahamu Jacqueline Wolper na Young Killer Msodoki wamekuwa wakitajwa kutoka kimapenzi kwa muda mrefu sana. So walikuwa wakikanusha stori hizi kwa muda sana, huku kila mtu akijaribu kumkana mwenzie, lakini mwisho wa siku unaambiwa penzi kikohozi na lilishindwa kujificha, ikabidi mambo yawe shata shata, mapenzi hadharani kabisa, mambo kuonyeshana. Tuliweza kuona siku ya birthday Young Killer alimuishi Jacqueline Wolper vizuri sana na kumpa makopakopa malove dove kama yote. Siku ya wapendanao duniani pia akaidedicate kwa Jacqueline Wolper, na story kwenye mitandao zikawa mingi sana sana. Lakini bwana, baadaye finally Young Killer aliweza kuachia ngoma yake moja hivi mpya, ambayo pia ndani ya hiyo ngoma alimponda wanawake kama kote, na wengi wakasema ile ngoma bwana kamwimbia Jacqueline Wolper, lakini ye mwenyewe alikanusha na kusema ile ngoma hajamwimbia Wolper, ila tu ndo hivyo basi watu wameamua kuzusha stori za hapa na pale. Baadaye akasema ye na Jacqueline Wolper saizi hawapo okay, hawapo sawa, hawapo pamoja, lakini hakufunguka sababu zaidi na vitu kama hizo. Of course, juzi kati kwenye Big Live Sunday ya Wasafi Media aliweza kuamua kufunguka kisa cha yeye kuachana na Jacqueline Wolper baada ya yeye kusema kwamba Wolper alimfumania na mwanamke mwingine chumbani kipindi yupo kwenye mahusiano naye, na ndo maana Wolper aliweza kupatwa na hasira sana, akaamua kwenda kuvishwa pete na mtu mwingine kabisa, pete ambayo wengi tuliiona na ikazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kutengeneza headline kama zote, huku watu wakijiuliza kuna kitu gani hasa kimetokea kwake mwanadada Jacqueline Wolper, mbona pete ghafla sana? Hatukuwahi kusikia kwamba anatoka kimapenzi na Chidi Designs na vitu kama hizo. So wao walisema kwamba wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kumbe bana hizi story sio kwamba zilikuwa za kweli, ila ni waliamua tu kutengeneza hivyo ili tu kutokuwafanya watu wawe na maswali mengi sana na yale mahusiano yao. Lakini kwa bahati mbaya hata hayo mahusiano pia hayakuweza kudumu. Baada ya wiki moja tu yalivunjika, na hivyo story kwenye mitandao ya kijamii zikawa nyingi sana, huku baadhi ya watu wakisema kwamba Jacqueline Wolper hana bahati sana kwenye swala zima la mahusiano. That's why amekuwa akipitia mambo mengi sana ambayo yanampelekea yeye kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ndo hivyo, Young Killer ameamua kufunguka na kusema kweli walipendana sana na Jacqueline Wolper na walikuwa na ndoto nyingi za pamoja, lakini baada ya kile ambacho kilitokea cha yeye kufumaniwa na Jacqueline Wolper, kidogo mahusiano yalisheki, na Jacqueline Wolper hakuonesha kukathirika na waliendelea kuwa okay kabisa yeye na Young Killer, na waliendelea kuzungumza vizuri tu, lakini pia alikuwa amemsamehe kabisa, na akawa anajiuliza imekuwa vipi, mbona amenisamehe kirahisi rahisi namna hii? Lakini kumbe hakujua kama Jacqueline Wolper alikuwa na mipango yake kichwani. Baada ya muda akashangaa tu ghafla binivu Jacqueline Wolper kavalishwa pete na mtu mwingine. Kidogo hata yeye ilimshitua, lakini akawa amemuelewa kwa sababu alijua alichomfanya Jacqueline Wolper, na akasema itakuwa ni hiki ambacho nilikifanya ndo kaamua kulipa kwa namna hii. Lakini anasikitishwa sana kwamba hilo penzi la kwake Jacqueline Wolper na Chidi Designs halikudumu, na anasema maybe kwa sababu hakukuwa na mapenzi, ila alifanya kwa ajili ya hasira, ndo maana mahusiano ambayo alijikuta ameyaingia yameshindwa kudumu. Kiufupi, kafunguka mambo mengi sana Young Killer kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea kati yake yeye na Jacqueline Wolper siku za hapo nyuma, na hivyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Alafu tunaweza tukasema kwamba kwa kimsimu hiki design kama mahusiano ya mastaa wengi sana yanakwenda mrama, mambo hayaeleweki, mastaa wanagombana na kuachana.
Tumeona vile kapo ya kwake Rayvanny na Faima imekwisha bila kuelewa. Tumeona Diamond Platnumz na Tanasha Donna wamevanish. Tumeona Jacqueline Wolper ndo huyo na Young Killer hamna tena. Tunaendelea kuona mastaa wanavyoendelea kuachana na pena pia bwana, tumeona Kim Nana na TY36 ambavyo pia wameanza kukataana hivi. Yes, sakata hili pia ni sakata ambalo hivi sasa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kim Nana kama mnamjua ama mnamfuatilia, ni mdada ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na kapo yao ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zilidumu kwa muda mfupi sana, lakini zilitengeneza headline kama zote. Na baada ya Kim Nana kuachana na Diamond Platnumz, akaingia kwenye mahusiano na TY360, mtangazaji wa EATV, East Africa TV na vitu kama hizo. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na TY, Kim Nana akawa amebeba ujauzito, ujauzito umekua, lakini baada ya kubeba ule ujauzito pia kulikuwa na story kama zote ikiendelea kusemekana ule ujauzito wa Kim Nana ni wa Diamond Platnumz na nini, Diamond Platnumz kauacha na nini, story zikawa nyingi. Mwisho wa siku mtoto akazaliwa. Thank goodness mtoto kamfanana TY copyright, na story za kusemekana yule mtoto ni wa Diamond Platnumz zikawa zimepotea. So wengi walikuwa wanasema kwamba hata Kim Nana mwenyewe hakujua kama ule ujauzito ni wa TY ama wa Diamond Platnumz na mambo kama hayo. Lakini bwana, jana pia yeye kwenye Insta story yake alikuwa na ile Ask Me a Question session, na baadhi ya mashabiki wakawa wanamuuliza kuhusiana na mahusiano yake. Mmoja akamuuliza, je, bado upo na TY ama la? Akasema hapana, sipo naye na saizi nipo single and I'm not ready to mingle. Lakini pia mwingine akamwambia naomba nafasi kama hauna mtu. Akasema no, nipo single na sihitaji mtu kwa sasa. Baada ya kauli ya kwake yeye Kim Nana, maswali yamekuwa mengi sana kwa watu, huku wengi wakisema imekuwa vipi mpaka aseme yupo single, wakati juzi tu tulikuwa tunaona vile ambavyo walikuwa na mapenzi shatashata kati yake yeye na TY, walikuwa wanaongozana mpaka studio, wanaongozana mpaka kwenye interview mbalimbali, yote katika kuendelea kuonyesha kwamba they are okay, wapo vizuri na mapenzi ni mazuri sana. Lakini sasa hivi vitu vistori vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ikiendelea kusemekana kwamba TY ana doubt kwamba yule mtoto huenda sio wake na ni wa mtu mwingine kabisa, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii zimeshaanza kusambaa stori za chini chini ikisemekana mtoto wa Kim Nana ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ndio maana pia ameweza kusababisha migogoro kati ya Diamond Platnumz, kati ya Kim Nana na TY, na mambo hayapo vizuri kabisa, na stori zinazidi kuwa nyingi, vinasemwa vitu vingi sana. In short, mpaka hivi sasa stori ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa wetu, lakini bwana, hii story ya kwake Young Killer Msodoki na Jacqueline Wolper design fulani kama imewaacha watu wengi hoi sana, huku wengi wakiwa wanajiuliza Jacqueline Wolper huwa anafeli wapi? Mbona anaonekana kuwa na ups and downs za kutosha sana kwenye mahusiano. Anaonekana kabisa kwamba anapitia vipindi vingi vigumu sana kwenye mahusiano yake, na ni mtu ambaye huwa hadumu kabisa kwenye mahusiano mengi ambayo anakuwa ameingia. Watu wanaendelea kuyanena kwenye mitandao, lakini pia hii kapo ya TY na Kim Nana kuondoka ghafla ghafla imewashtua watu wengi sana, na wameshindwa kuamini kwa sababu wanaona kama wamezingua hivi, kozi mtoto kwanza hata miezi 6 hajafika tayari inaonekana kabisa mambo si shwari, hali si nzuri na hakuna maelewano tena kati ya hawa watu. Of course kwa hivi sasa mambo yanayosemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana kuhusiana na kapo ya kwake Kim Nana pamoja na TY, lakini pia Jacqueline Wolper na Young Killer Msodoki. Mambo yanaendelea kuzungumzwa na watu mengi sana, na sie kama wadaku tunaendelea kufuatilia Vingi zaidi tuweze kuvijua, kwa sababu there is a lot ambavyo tunavisikia na tunataka kuvithibitisha kwanza before hatuja drop stories zozote kwenu wadau. Endeleeni tu kutufuatilia muweze kujua mengi zaidi kuhusiana na hizi couples za mastaa ambao daily hawaishiwi vya kutufanya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Nikusihi pia mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane na wakati nyingine, tukutane wakati mwingine.